Mizimwi, tayari hatuna muda wa kupoteza.
Kweli hatuna muda wa kupoteza, itabidi umeondoka hapa haraka iwezekanavyo kwenda mle, kwa kuwa mzimu tayari wanasubiri damu ya Raf.
Ila mababu, naulizaje? Sasa hivi wale wapumbavu wamefika hapa, sijui nitafanyaje.
Tulia babu, tulia. Kumbuka wewe ni Ezemwo na hakuna mtu yoyote na ambaye anaweza akabishana na wewe. Nguvu ya mizimu iko na wewe, na hakuna mtu na ambaye anaweza akaja na kubadilisha haya.
Naelewa mababu, naelewa tena sana, ila sasa hivi tayari nimeikamua damu. Raf hana damu ingine ya kutosha, ndiposa nimekuja hapa. Waona nifanyeje? Mababu, naomba ushauri.
Tulia mwanangu, tulia. Itabidi umeondoka hapa haraka iwezekanavyo, kwa kuwa wale wapumbavu tayari wamefika na wamewadia. Ondoka, nenda moja kwa moja mpaka baharini. Tayari wamefika humu. Wewe nenda baharini, uanze tambiko, uite mizimwi ili shughuli iendelee.
Sawa, nimewasikiliza mababu. Sawa, nimewasikiliza mababu. Acha basi nami nianze safari kuelekea mle.
Kumbuka, usizungumze na mtu yoyote njiani mwako.
Mfalme atakuwa nawe
popote uendako. Nenda, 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 ngada ngada nkwa Ezemwo, nenda.
Nimeshukuru mizimu.
Nenda.
Ngada ngada nkwa Ezemwo no wa. Ama kweli siku ya nyani ikifika mti yote huteleza. Ngada ngada nkwa Ezemwo no wa. Sasa mababu, mmenipoteza. Sijui ile njia ilikuwa huku ama kule kwingine. Mababu, mababu, njooni basi. Ama ilikuwa huku. Nafikiri ilikuwa ni huku. Maana ehe, ewe Mtume, toka kwenye njia yangu na sitakueleza tena. Kumbe wewe ndiye na ambaye umepanga kunizubaisha. Ehe, mzee wa Matulinga wewe, hebu niondoke. Mzee wa Matulinga, nakuonya. Ewe Mtume, mzee wa Matulinga, nakuona na ninakuonya, wachana na mimi, sina muda wa kupoteza na wewe. Tayari mimi nina kazi yangu. Wajaribu kunipoteza, lakini mimi ni Ezemwo na nguvu ya mizimu iko na mimi kokote niendako. Hauniwezi hata ukiwa umenyamaza hapo, kipumbavu mshenzi wewe. Nilikueleza, ukimtaka Raf uchague ni nani Utakaye mtoa kafara ili kubadilishana na Raf. Usinisogelee wewe, usinisogelee ewe Mtume, na kuonya mzee wa Matulinga, usinikaribie.
Nisikize, jua kuna kitu chochote ambacho ni kigumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hauna nguvu chochote ambayo inaweza kumzuia Mola, Mungu mwenye rabuka, Mungu mwenye uwezo, Mungu mweza yote. Kwa hivyo jua siku ya leo, siku ya leo Raf atapatikana, upende usipende. Leo hii utajua kuwa Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu muumba mbingu na dunia, Mungu ambaye alikuumba wewe mwenyewe, hakuna anastahili kucheza na yeye wala jina lake. Kwa hivyo siku zako na wasaa wako umekwisha. Ni wakati wa kubali, ni wakati wako wa kukubali kuwa hauna nguvu mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwachilia Raf haraka iwezekanavyo, la sivyo utapata kichapo cha Mwenyezi Mungu.
Ama kweli wewe mzee wa Matulinga umekuja sana pia nawe. Kumbuka binti yako ndiye alikuwa atolewe kama kafara kwa mizimu, lakini Raf akasimamisha shughuli hiyo. Kwa hivyo sasa hivi mizimu wamekasirika na mizimu wanataka kilicho chao. Sasa hivi mzee wa Matulinga, sina muda wa kupoteza na wewe, sina muda wa kupoteza na wewe na maswali za kiupumbavu, za kiushebeduu, za kijinga. Ninafaa kwenda zangu kwa kuwa mizimu tayari wameanza kuamka. Waganga wale na ambao Raf aliwaangamiza hapo awali wameanza kuamka na wanapaswa kufanya.
Muda wako unayoyoma, muda wako unayoyoma. Ni wakati wa kukubali kuwa Mungu aliye juu mbinguni hana uwezo wa kukumaliza, lakini Mungu huyo huyo mmoja ambaye amekupea uhai, sababu ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema, bado anakujali, anataka ubadilike, utoke kwa uganga, uchawi na ushirikina. Mungu wangu anataka ubadilike, lakini bado hautaki kukubali uokovu ili ukamjue Mungu. Kwa hivyo siku zako zinawadia. Ujumbe langu la kukuja hapa, nataka ujue kuwa leo hii nitafanya juu chini kwa upendo wa Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kuwa Raf amepatikana akiwa hai, akiwa salama. Kwa hivyo kelele zako ambazo unapiga haiwezi mfanyia Raf chochote. Kwa hivyo ninakuambia tena mara ya mwisho kuwa leo hii hautapata muda ya kuwazuia akina Kevin, Camera Lady na Binai ya kumwokoa Raf. Leo hii hautapata nafasi hata kidogo, nami sitakubali. Nitahakikisha kuwa Raf amepatikana siku ya leo. Siku ya leo, upende usipende, la sivyo basi utajua tunamserve Mungu mmoja, tunamuomba Mungu mmoja. Hakuna Mungu yoyote kama yeye, hakuna wa kulinganishwa na yeye. Kwa hivyo ni wakati wako wa kukubali kuwa umeshindwa na nguvu za Mwenyezi Mungu na kumwachilia huyo mtoto ambaye hana shida lolote, mtoto ambaye anafanya kazi za Mwenyezi Mungu, ili aendelee kumtumikia Bwana.
Aliyesema hayo ni nani? Aliyesema kwamba Raf ni mtoto mzuri ni nani? Raf aliangamiza mmoja wetu. Raf akafanya mambo yetu yende sawa sawa. Sasa hivi mzee wa Matulinga, hilo ndilo jina lako kuanzia leo hii, kwa kuwa umetusumbua. Ewe mzee wa Matulinga, unapaswa kufahamu ya kwamba hii ni damu ya Raf na tujamaliza.
Mbele za Mungu
Sasa hivi unavyozidi kunipotezea muda,
hakuna kitu kilichokuwa kigumu mbele za Mungu. Ingawa mmemtoa damu, ingawa mmemtoa damu, nataka ujue hii, bado Mungu Mwenyezi ambaye anaweza mambo yote, ana uwezo wa kumweka hai Raf, ana uwezo wa kumsimamisha Raf awe binadamu tena. Kwa hivyo kumtoa damu sio kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kelele zako ambazo unazipiga hauwezi zuia Raf kuokolewa leo. Na usijaribu kunipotezea muda, sababu utapokea vichapo sasa hivi.
eti vichapo unajaribu kunishtua mimi mzee wa Matulinga, sio? Wajua kama ni vichapo, nami pia nitakurundika bonge la viboko pia nawe. Usinijaribu, na sina muda wa kupoteza na wewe. Wacha nikuelezee, vita hivi havikuanza juzi. Vita hivi vilianza enzi zile za kale, miaka na mikaka na ambazo zilizopita, kutoka katika mji mmoja, lakini sitakuelezea.
Usinielezee hadithi mingi.
Kwa hivyo chungana na mimi. Wewe ukijaribu unaona picha hii ya sasa hivi, ila hujui vita hii si ya leo, na vita hii haijaanza na Raf. Vita hii iko katika ukoo. Shaelewa?
Usinielezee hadithi mingi, mchawi wewe.
Sina muda wa kukusimulia hadithi.
Nimekuja hapa kuhakikisha kuwa uchawi wako na hizo vita ambavyo unazungumza yamekoma. Uchawi, uganga na ushirikina yamekoma. Kama bado nitakuwa hapa nikimhudumia Mungu, nikimtumikia Bwana, hivyo basi vita ambavyo unazungumza na uchawi zote nina uwezo wa kukomesha. Hiyo ndio kazi yangu.
Utakomesha na njia gani, mzee wa Matulinga? Utakomesha na njia gani, mzee wa Matulinga? Utakomesha na njia gani, ewe mtume mpumbavu? Pia nawe umekuja.
Rikorema sekerebu rekobu. Rikorema sekerebu. Rikorema sekerebu. Ribore korebo rikorebo sekerebu. Ribore kusere kerebu. Shekerebu re. Shekerebu rebo. Shekerebu rebo. Rikorebo rebo. Rikoreba shekerebu. Rikoreba shekerebu. Rikoreba shekerebu. Mungu Baba aliye juu mbinguni, nakuja mbele zako siku ya leo. Nataka nguvu zako zijulikane. Zijulikane kuwa wewe ndio Mungu mkuu. Wewe ndio Mungu aliyepo, Mungu atakayekuwepo na Mungu ambaye atakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Kwa hivyo nakuja mbele zako Kuhakikishia kuwa nguvu zako bado ziko na zitaisha na zitakuwa milele na milele. Baba, hivyo nakusihi na kuomba, nipe nguvu, nipe nguvu Baba, ili nihakikishe kuwa mganga huyu, mchawi huyu ameokoka na kukurudia, ili aweze kuacha uchawi na uganga.
Nani aokoke we mpumbavu?
Baba, naomba na kiamini katika jina kuu la Yesu Kristo, na kupea muda, ila usipowacha mienendo zako mabaya na kutumia watoto wenyewe vibaya, basi sitakuhurumia tena, sitaongoja uokoke,
Mtume, Mtume,
nitakuangamiza
Mtume,
haraka iwezekanavyo.
Mtume, sikiliza, umetatiza shughuli yangu kwa muda sasa, umetatiza mipango yangu kwa muda sasa. Tulichokianzisha lazima tukikamilishe, na kuna mtu.
Nani wala nani atakayeweza kusimamisha shughuli yetu? Mtume,
Bado una muda wa kuzungumza, una muda wa kupayuka, una muda wa kuongea ujinga, lakini
Mtume, ondoka, kwa kuwa tutakuja mashetani saba.
wakati unakuja hautapata hata nafasi kidogo ya kuzungumza, kunena mbele yangu. Kwa hivyo nakupea onyo, uachane na watoto wote wasio na shida lolote nawe, watoto wote ambao wanatumikia Bwana Yesu Kristo, uachane na wao, la sivyo sitaongoja uokoke, bali nitakumaliza.
Nami sikiliza anachokuelezea Mtume. Usipondoka kwenye njia yetu, uache tukamilishe tulichokifanya. Ahadi hii tulipewa na mababu zake Raf. Mababu zake Raf ndio wametupa ruhusa kufanya tulichokuwa tukitaka. Na wewe ni nani? Wanasemaga ya kwamba mti na ambao mababu walioupanda, wewe tu ukiwa kijana huwezi ukauangusha. Mababu walitupa deni na sasa dawa ya deni ni kulipa. Mababu walituahidi damu, na kwa hivyo sasa wakina Raf watalipia. Na hapa tu ndipo na ambapo tumeanza. Mtu yoyote na ambaye amewahi jishughulisha na Raf ni lazima atalipia deni hilo. Tukimalizana na yeye siku ya leo, tutamwendea mke wake, tutahakikisha na kwamba tumepanguza ulimwengu wote. Jina lake Raf haitawahi kumbukwa,
Kumbuka, mimi sio mababu, mimi ni mtume, mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hivyo wacha kunieleza stori za mababu, wacha kunieleza stori za kitambo, stori za ujinga, stori za uganga na uchawi, kwa maana hazina hekima mbele yangu, hazina nguvu mbele yangu. Hivyo sitasimama hapa nikipoteza muda wangu kwa kunieleza ujinga na kupea honyo. Sasa hivi ukijaribu tena kusimama mbele ya kamera lady Kevin Binai watakapo mwokoa Raf, basi utajua Mungu wangu ni nani. Utajua mimi ni mtume Mikaeli.
ambapo tayari wameshawadia, eh? Asante kwa kunipa ujumbe huo. Ujumbe huo ni wa maana sana.
Sina muda wa kupoteza,
Hauna kitu la kufanya na ujumbe huo,
wacha niende zangu kupatana nao.
hauna nguvu,
Naenda kupatana nao kwa kuwa tumewasubiri kwa muda sasa.
hakuna kitu cha fanya, kwa sababu nitawalinda, nitawatunza, nitawalinda popote waendapo.
Tuko na haja sana na huyo kamera lady Kevin na Binai. Sana sana Kevin ni lazima alipie.
Endelea kubweka, kuongea ujinga na vitisho
Shukrani